Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki wapendwa katika Kristo Yesu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Tunawasalimu katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, na amani ya yeye huyo aliyetukomboe pamoja nanyi. Karibuni tena. Karibuni tena. Leo tutakuwa na mwendelezo wa somo namba 115b, Roho Mtakatifu, mafungu ya Biblia magumu na yanayomfunua. Mwenyekiti wenu leo ni mimi Joseph Erasto, na atakayetuletea somo hili na mwandalizi wa somo hili ni Dr. Paulo Tula. Tutakuwa na mwendelezo wa masomo mengi mengi mengi, na mengi yamejikita katika uungu. Kwa nini? Kwa sababu katika uungu tunapata ufunuo wa uzima wa milele. Kwani katika Yohana 17:3 anasema kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na hapo naweza nikaa nimeianzia mbele kidogo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na yeye Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni kumjua Mungu, ni kumjua na Kristo aliyetumwa na Mungu. Hivyo tunakukaribisha sana ili upate kuwa pamoja nasi tunapojifunza kuhusu uungu, tunapofunua kiti cha enzi cha Mungu, tunapotaka kumjua yeye tunayemwabudu, ili kuepuka na kukimbia kuvunja amri ya pili ya kuabudu miungu wengine na hata amri ya kwanza, na hivyo kujikuta tumevunja amri zote. Karibuni sana. Kabla ya kuanza somo, tunahitaji kupiga magoti, tumwombe Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi, atufundishe na kututia kwenye kweli zote. Hapo ulipo tutakualika upige magoti pamoja nasi, ili tunapoenda kuomba wote tuombe pamoja, Roho wa Mungu atuongoze sisi sote pamoja. Na atakayetuweka mbele za Mungu ni Dr. Paul Tula, na ndiye pia atakayetuletea na somo hili ambalo yeye mwenyewe ameliandaa. Dr., karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tena ili kuendelea na somo juu ya Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo Kristo alitoa uzima wake baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Tunaomba ukawe pamoja na sisi na ukazidi kufunua hizi kweli za milele ili tuweze kuziishi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 115b yenye kichwa kinachosema Roho Mtakatifu, mafungu ya Biblia magumu na yanayomfunua. Nisomee somo fungu la maandiko kutoka katika Testimony for the Church Volume 9 kurasa 189 na Wakorintho wa pili 3:17.
Testimonials for the Church Volume 9 gombo la 9 ukurasa wa 189 anasema, wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, yaani Roho wa Kristo. Na Wakorinto wa pili 3:17 anasema, basi Bwana ndiye Roho yule. Roho, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Asante. Tunaendelea na upembuzi yakinifu juu ya Roho Mtakatifu. Mathayo 28:19 kwa kweli ni fungu lenye kushakiwa sana. Moja ya sababu ya hali hii ni kwamba kuna pengo kubwa sana la wakati ambapo Mathayo aliandika Injili hii na miswada ya awali kabisa ya Kiyunani tuliyo nayo yenye maneno yanayopatikana katika Mathayo 28:19. Yaani miaka karibu 300 ipo kati yake. Kwa bahati mbaya, kanisa wakati wa muda wa kipindi hiki lilikuwa pia likiteleza kwa haraka kwenda gizani. Kanisa Katoliki liliendeleza sehemu kubwa ya theolojia yao muda wa wakati huu, na kwa ukaidi wa bidii lilikuwa katika ulazimishaji wa mafundisho haya. Kama ungethubutu kuwapinga, ungepewa jina kuwa mzushi na ungekabiliana na kukwepwa, kukaripiwa na hata kifo.
Yeah.
Kuwa tu na miswada ikianzia wakati huu, yaani karne ya 3 na 4, wakati ambapo kanisa Katoliki kwa uthabiti lilikuwa linajijenga lenyewe na imani zake kama mamlaka ya maandiko, ni shida dhahiri kabisa na kubwa sana. Somo hili la pekee, ukurasa huu wa pekee ungeita kwa haraka tahadhari fulani katika ukubali wetu wa kila neno lililo katika nyaraka hizi. Ingekuwa vizuri kama tungekuwa na miswada ya zamani zaidi yenye kutegemewa zaidi ili kupata habari. Kwa bahati mbaya, kama FC Quoibiy anavyotuarifu sisi, katika mifumo hii ya kanuni ambayo ingekuwa hata inaelekea kulinda usomaji wa zamani zaidi iitwayo Sinaitic Syriac na mswada wa zamani sana wa Kilatini, kurasa zimetoweka ambazo zilikuwa na mwisho wa Mathayo. Unaweza ukaangalia katika Fred C. Quoibiy in the Hibbert Journal, A Quarterly Review of Religion, Theology and Philosophy Volume 1 namba 1, ambacho ni Oxford, Oktoba 1902, ukurasa wa 102 hadi 108. Anasema kwamba angalia pia Eusebian form of the text of Matthew 28:19. Hicho ni Kijerumani na siwezi kuimisi sijui Kijerumani, nimechukua tu nukuu hiyo hapo. Volume 2 1901 ukurasa 275 hadi 288. Haya, katika Shem Tob's Hebrew Matthew ambayo inatumia mafungu ya Kiebrania yanayotangulia tarehe kabla ya mafungu ya Kiyunani tuliyo nayo, kuna mwisho tofauti sana kwa Mathayo 28:19 ambao husomeka, nendeni mkawafundishe kufanya mambo yote ambayo nimewaamuru milele. Angalia Dr. James D. Tabor, A Hebrew Gospel of Matthew, www.religiousstudies.uncc.edu #JD Tabori #Shem Tovu web.html. Anasema kwamba miswada hii ya Kiebrania ni ya kipindi cha Ante-Nicene ya tarehe kabla ya baraza la kwanza la Nicaea, yani mwaka 325 BK. Injili ya Mathayo iliandikwa kwa ajili ya Myahudi na elekea zaidi iliandikwa kwa Kiebrania. Waandishi wa Kiebrania walikuwa waangalifu zaidi, waangalifu kutotumia vijenzi visivyohusiana katika unukuzi wa miswada kuliko walivyokuwa waandishi wa Kiyunani. Yaani, kwa hiyo hii miswada ya Kiebrania inaonekana kuwa ya kutegemewa zaidi kuliko miswada ya Kiyunani. Eusebius katika mitajo angalau 18 ya Mathayo 28:19 daima aliandika katika njia hii: Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi katika jina langu, mkiwafundisha kuyashika maneno yote ambayo nimewaagiza. Konibi, usomaji huyo ni Konibi. Usomaji huu kwa hakika ungekuwa zaidi katika mapito ya kipengee cha Kristo katika Biblia. Huhitaji kwenda kwenye miswada ya zamani ili kuhitimisha kwamba fungu kama linavyosomeka katika Biblia nyingi sana halienei katika theolojia ya Biblia. Wala huhitaji kukubaliana na msimamo wangu kuhusiana na uungu ili kutambua kwamba tangu hili kwa dhahiri halienei katika mafundisho ya Biblia juu ya ubatizo. Tafadhali zingatia kuwa sipendekezi kwamba Kristo hakutoa agizo kuu, isipokuwa tu kwamba maneno ambayo alitumia yanaelekea kuwa siyo yale yanayopatikana katika tafsiri nyingi sana tulizo nazo za Mathayo 28:19. Ikiwa Kristo alitoa agizo la kwenda na kubatiza, basi ingeleta tu maana kwamba maneno yake yangekuwa katika uwiano pamoja na mafundisho ya Biblia yaliyobaki kuhusiana na ubatizo. Biblia kwa wazi hutuambia kuwa tunabatizwa katika jina la Yesu Kristo, sio katika jina la Baba au la Roho Mtakatifu. Hebu nisomee Warumi 6:3 mstari wa 4.
Anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Haya, nisomee na Wagalatia 3:26 na 27.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. 27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Ehe, asante. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizo ukaoshe dhambi zako ukiliitia jina lake.
Amina.
Matendo 22 mstari wa 16 ni Kiswahili cha zamani. Unangojea nini sasa? Amka ubatizwe na dhambi zako zikaoshwe kadri unavyoliitia jina lake. Matendo 22:16. Hiyo ni tafsiri ya ISV. Haya, anasema hebu nisome tena Matendo 10:48.
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Asante. Hutapata kama kuchepuka kwa aina yoyote kutoka katika hili isipokuwa kama ilivyorekodiwa katika Mathayo. Kwa nini hivyo? Kama Yesu kwa dhahiri alisema mitume wangekuwa wanabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, basi ni kwa nini hatukutii hili ilikiwa linafanywa? Hatukuti hili likiwa linafanywa. Hili ni swali nyeti sana na linahitaji jibu nyeti na la moja kwa moja. Eti kwa nini kama alitoa kwamba nende mkabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa nini waende wabatizwe kwa jina la Yesu?
Wakiuke na huko alikuwa anaongozwa na Roho.
Ehe. Yaani maana yake ni kwamba kuna shida hapo. Yesu asingekuwa ameamuru mitume kubatiza watu katika jina la Roho Mtakatifu, kwani kama tukibatizwa katika Roho, unasikia, Mtakatifu, ni hitaji gani lingekuwepo kubatizwa kwa Roho Mtakatifu?
Naam.
Yesu asingekuwa amewaambia mitume kuwabatiza watu katika Roho Mtakatifu kwa sababu tu huu sio ubatizo ambao mitume walitakiwa kuufanya. Kama Yesu asingekuwa amewaambia mitume wake kubatiza watu katika Roho Mtakatifu, basi inaelekea kabisa kwamba asingekuwa amewaambia kubatiza watu katika jina la Baba wala hasa kwa msisitizo wake uliotolewa kwa kauli, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wa 6. Tunaambiwa kwamba Yesu ndiye mtu atakayetubatiza sisi kwa Roho Mtakatifu. Hata mimi nabatiza watu kwa jina la nini? La Yesu, ni kwa maji tu. Anayekubatizwa kwa Roho wake ni Kristo mwenyewe.
Naam.
Ehe. Anasema yani kwamba huu ndio ubatizo wa Yesu. Yohana Mbatizaji alisema, mimi niwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Marko 1:8, angalia pia Mathayo 3:11 na Luka 3:16. Huyo yani Yesu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Yohana 1 33. Kutokana na kwamba huu kwa dhahiri ni ubatizo tofauti, yaani ubatizo ambao tunazamishwa, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ubatizo ambao Kristo anatakiwa kuufanya, basi Yesu asingekuwa amewaambia mitume wake kuwabatiza watu katika jina la Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa mitume wanabatiza kwa nini? Kwa jina la Yesu, ili Yesu afanye nini?
Atoe Roho Mtakatifu.
Awabatize kwa Roho wake Mtakatifu.
Na tunaweza tukasema kwamba kwa nyongeza yangu fupi kwamba fungu la Mathayo 28:19 linatoa mwanya kwa ujitwaliaji wa mamlaka wa mapadri kwamba wao wanaweza wakamuumba hata muumbaji wao masuala ya Ekaristi, kwani wao wanachukua mamlaka kwamba na kubatiza mimi huyu huyu niliyekubatiza nikusogeze nikupatie Roho Mtakatifu na bado Kristo aje ndani yako, badala ya kwamba nikubatize Kristo aje ndani ya usogee karibu na Kristo ili Kristo akupatie nini? Roho wake Mtakatifu.
Asema pindi tukifahamu Yesu ni nani na jinsi alivyotupatia wokovu, tunatakiwa kubatizwa katika yeye, kisha yeye atatubatiza sisi kwa Roho wake Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu wa Kristo ni zawadi ambayo tunaipokea wakati tunapomkubali na kubatizwa katika yeye. Katika Wagalatia 5:27 tunasoma, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kumvaa Kristo ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kumvaa Kristo kwa njia ya kupokea Roho wake katika fikra zetu na moyo. Anasema anakaa ndani yetu sisi kwa Roho aliyetupatia sisi. Yohana wa kwanza 4:13 hufanya yote hii wazi kwa ukamilifu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo utaratibu uliotolewa ni kujifunza kwa Yesu, kubatizwa katika Kristo na kisha kupokea Roho wa Kristo. Hebu nisomee Matendo 2:38 ambayo tumekuwa tunarudia rudia hapo.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haya, wakati ambapo kuna baadhi ya mambo ya pekee kwa utaratibu huu, unaweza kuangalia katika Matendo 10:47. Utaratibu wa kawaida uliotolewa ni toba, ubatizo na kumpokea Roho Mtakatifu. Yaani, na kuna sababu kwa utaratibu huu. Yesu aliagiza kwenda na kufundisha au kuwafanya wanafunzi mataifa yote. Kuwafundisha nini? Kuwafanya wanafunzi wa nani? Tunatakiwa kuwafundisha watu juu ya Kristo ambaye katika jina lake kuna msamaha wa dhambi. Ukaangalia katika Luka 24:47, Matendo 2:38 na 10:43. Kwani hakuna wokovu katika mwingine wayo yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4:12. Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wa 6. Tunatakiwa kufundishwa au kujifunza kwamba tuko katika hali ya kupotea na kwamba kuna tumaini moja tu kwa ajili yetu sisi, yaani mwanadamu Yesu Kristo aliyejitoa mwenyewe kwa ajili yetu kusudi tusije tukafa, lakini tuwe na uzima wa milele. Lazima tuvutwe kuweka imani yetu katika mwana wa Mungu na lazima tujifunze kumtegemea yeye kwa ajili ya nguvu ili kushinda na kuishi maisha mapya katika nguvu za Roho wake. Lazima tutubu au kufa kwa nafsi na kufanya tangazo la hadhara juu ya toba hiyo na ya ukubali kwetu sisi wa Yesu Kristo kama Mwokozi wetu, Bwana na Mungu. Tangazo hilo la hadharani linafanywa kupitia utaratibu wa ubatizo ambamo inaashiriwa ukubali wetu wa Kristo na kafara yake, mauti yetu kwa nafsi na ufufuo wetu kwenda utu mpya katika Kristo, yaani maisha yaliyotiwa nguvu na Roho ya Kristo. Paulo alieleza kwa wazi sana. Nasikia?
Naam.
Hebu nisomee hiyo hapo Wagalatia 2:20.
Anasema, nimesurubishwa na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda Akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Wagalatia 2:20.
Asante. Ubatizo ni kitu cha lazima sana kwa wale wote ambao kiakili na kimwili wana uwezo wa kufanya tangazo la hadhara kama hilo, kwani kulikataa ni kumkana Kristo na kutokuwa na sehemu ndani yake. Hata napoleta haya masomo, kusudi ni kwamba watu wakabatizwa kwa jina la nani? La Yesu. Kukataa tangazo kama hilo ni kukataa au kukanusha bei ya milele iliyolipwa na Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waebrania 2:3. Kukataa wokovu kwa dhahiri ni tangazo la hadhara ndani yake kwamba hatukubali mauti ya Kristo kwa niaba yetu na kwamba hatumkubali kama Bwana na Mwokozi. Kukataa kutubu, yani kufa katika nafsi na kubatizwa au kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuliwa katika maisha mapya katika Kristo, ni kubaki katika mwili au katika dhambi zetu. Na Biblia inatuambia kwamba kufanya hivi ni kubaki mfu katika dhamiri. Nisomee Warumi 8:6 mstari wa 8 mstari wa 6 hadi wa 10.
Naam, Rumi 8:6 hadi 10 anasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Warumi 8:6 hadi 10.
Asante. Asema Biblia iko wazi sana juu ya ukweli kwamba wokovu ni kupitia kwa Yesu Kristo pekee. Hakuna yeyote anayetakiwa kuchanganya juu ya hili. Nisomee hiyo Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Hii ndiyo dhamiri nzima, hii ndiyo dhamira nzima ya Biblia kituo. Pindi tukitambua hili, tunatakiwa kuonesha ukubali wetu kwake kwa kubatizwa katika yeye. Hii ndiyo maana ninaamini kwamba Yesu hakuagiza mitume wake kubatiza wafuasi wapya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Aliwaelekeza kubatiza watu katika jina lake, yaani jina tu chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4:12. Tunahitaji kubatizwa katika jina la Yesu na sio katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati tunapobatizwa katika jina la mara tatu, tunabatizwa katika dhana potofu, tunabatizwa katika imani ya uongo juu ya Mungu, juu ya Yesu Kristo, juu ya Roho Mtakatifu na juu ya mpango wa wokovu. Ninachokisema sio kufuru wala sio uzushi. Mimi sipunguzi thamani au nafsi za Baba au Roho Mtakatifu katika njia yoyote, wala sipendekezi kwamba Baba na Roho Mtakatifu hawafanyi sehemu muhimu katika wokovu wetu. Ninasema tu kwamba kufanya kile ambacho Bwana ameamuru katika njia ambayo Mungu ameiteua ndicho kile ambacho sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa tunafanya. Wakati tunapobatizwa katika jina la mara tatu, hata kwa kutojua, tunabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam.
Tumebatizwa bila kufanya nini?
Kujua.
Kujua. Tunabatizwa katika mapokeo ya wanadamu na sio neno la Mungu. Yesu alisema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wanadamu.
Marko 7:7 na Mathayo 15 mstari wa 9. Sitaki ibada yangu au huduma yangu kwa Bwana wangu na Mwokozi Yesu Kristo kuwa bure. Je, wewe? Ninaamini kwamba moja ya sababu tumepokea Roho Mtakatifu kidogo sana ni kwa sababu hatujapata kamwe kubatizwa katika Yesu Kristo kweli. Yaani Unabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na dhana potofu juu ya uungu. Sharti ujue Mungu ni nani. Alafu ukishabatizwa kwa jina la Yesu ndiye atakupatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ina maana ya kusema kwa kuwa hatujawahi kuwa na dhana ya wazi juu ya yeye ni nani au amefanya nini ili kufanya wokovu upatikane kwetu sisi, au kama Mamoheti anavyoiweka, kwa sababu tuko mbali sana nyuma ya bahati zetu. Review and Herald, Oktoba 8, 1889, aya ya 2. Sipendekezi kwamba kuna aina fulani ya uchawi katika mtindo wa ubatizo wetu. Napendekeza kwamba mtindo wa ubatizo wetu ndiyo kile kinachoonyesha ufahamu wetu juu ya na ahadi zetu kwa mapenzi ya Mungu na hiari yetu kudhihirisha ufahamu huo wa na ahadi katika njia ambayo ameipanga. Mpaka kwa akili tukifahamu mapenzi ya Mungu katika mwanadamu Yesu Kristo, hatutakuwa kamwe tumejiandaa kwa ukamilifu kushiriki Roho Mtakatifu. Hebu naomba nisomee ile fungu katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 18.
Anasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Asante. Hili ni fungu jingine linalopendelewa na wale ambao wanaunga mkono maoni ya mapokeo ya Utatu Mtakatifu. Katika fungu hili kuna maneno machache ambayo wanayachukia ili kukataa kwamba Roho Mtakatifu kwa dhahiri ni Roho wa Kristo. Maneno hayo ni mwingine ambayo wanadai lazima aoneshe kuwa sio Kristo. Yeye na naye ambayo wanadai hutambulisha nafsi nyingine kuliko Kristo. Na hakika Roho ambayo wanadai hutambulisha nafsi ambayo ni nafsi nyingine mbali na Kristo. Mabishano haya hawezi kabisa kuzuia maji, na tutachunguza hili kwa kina muda mfupi ujao, tukichambua dondoo hii kwa kutumia uhakiki wa fungu, maana za Kiyunani na matumizi, ufahamu wa mtume wa Roho Mtakatifu na maandiko yaliyovuviwa ya ziada zaidi ya Biblia ya Ellen G. White. Lakini hebu niseme sasa hivi kwamba maana ya kile ambacho Kristo alikuwa anasema kiko kabisa ndani ya fungu lenyewe. Kristo anasema kwamba mitume tayari wanamjua msaidizi au mfariji kwa sababu hukaa au anakaa pamoja nao. Yaani Kristo ni mmoja anayekaa pamoja nao mpaka kipindi hiki. Kisha anasema kuwa atakuwa ndani yao bado baadaye, lakini karibuni itatokea. Yaani Kristo baada ya kupaa kwake mbinguni kufuatia kusulubiwa kwake, angekaa ndani ya mitume wake kupitia Roho Mtakatifu. Katika mstari wa 18 Kristo anaeleza kwamba mfariji huyu mwingine kwa dhahiri ni yeye mwenyewe, yaani yeye asingewacha yatima, yeye angekuja kwao. Je, hilo kwa dhahiri sio gumu kulifahamu, sivyo? Sisi ndio ambao tumevuruga hili jambo. Wakati tunapomaliza kuchunguza yote hii, ninaamini kwamba unaenda kubanwa sana ili kuhitimisha kwamba Roho Mtakatifu sio Roho wa Kristo. Sio ulikuwa unasema kwamba eti Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Tunapokuwa tunajadili ndio utakubalianisha na yani wewe uliyesema kwamba huyu sio Roho wa Kristo ila amekuwa pamoja na Baba na Mwana, ndio utakuta nimesha kubana kwenye kona. Kwa hiyo kama unataka kushikilia kwenye ufahamu wako wa mapokeo uliojijengea juu ya uungu na Roho Mtakatifu, acha hapa hapa. Vinginevyo acha misimamo yako uliyoijenga mlangoni kwa unyenyekevu bisha na mruhusu Roho wa Bwana kuongea moyoni mwako. Ni mitume wapi walifahamu? Ni mitume wapi walifahamu huyu msaidizi mwingine, huyu Roho wa kweli? Nina ujasiri kwamba mitume hawakufahamu ni nani huyu Roho alikuwa wakati ambapo Yesu alisema maneno haya Kwani katika sehemu nyingine Yohana anatuambia sisi, nisomee hicho anachokisema katika Yohana 7:39.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Ehe. Mpaka Yesu kwanza angikwe msalabani, afufuke na kupaa tayari, ndio wangefanya nini? Wangefahamu. Yesu pia alikuwa amewaambia mitume kwamba kulikuwa na mambo mengi aliyoyafanya na ambayo bado angeyafanya ambayo hawakuyafahamu wakati alipoyasema au kuyafanya. Hebu nisomee hapo Yohana 17, 13 mstari wa 7.
Nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Yohana 13 mstari ule ni wa 7.
Eleni anatuambia sisi maneno ya Kristo hayakuweza kupambanuliwa daima na mitume, na hata yalipofahamika katika kipimo, upambanuzi wake haukupima manufaa yake kamili. Ili kufahamu misemo ya Bwana wetu, tunatakiwa kwa uangalifu na kwa maombi kutafakari maneno ya ukweli, sio tu kufikia ufumbuzi ule wake ambao watu wa kizazi cha awali zaidi wangekuwa nao, lakini kufikia manufaa ya kina zaidi, kwani kama fikra zetu zinaangazwa na Roho wa Mungu, nguvu zaidi na zaidi na maana iliyoambatanishwa kwa hayo na Mwokozi itakuja mioyoni mwetu. Signs of the Times, Aprili 6, 1891, aya ya 5. Mitume hata hivyo hawakubaki pasipo kutambua kuhusiana na utambulisho wa Roho Mtakatifu. Mitume na kanisa la awali walifahamu kwamba Roho Mtakatifu kweli alikuwa Roho wa Kristo na sio nafsi tofauti kabisa ya uungu kama kanisa lililoasi linavyofundisha na kutoka katika ufahamu wa mapokeo ya fundisho lilokubalika au orthodoksi la Roho Mtakatifu na Utatu Mtakatifu lilivyokuja. Ni kitu cha kufurahisha sana kwamba wakati Yesu alipokuwa katikati kabisa ya hotuba yake juu ya Roho Mtakatifu, yaani katika Yohana sura ya 16 na 17, alisitisha na kusema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Yohana 16:12. Ni nini alikuwa hayo mengi? Ellen White anatuambia kwa wazi kabisa. Hebu nisomee hiyo nukuu na hayo maneno mengi anasema nikali nayo mambo mengi ya kuambia. Nisomee hapo kanukuu kadogo.
Inatoka kwenye Review and Herald Oktoba 14, 1890 aya ya 4, anasema, ni nini basi ambacho Yesu alizuia kuwaambia kwa sababu asingeweza kukipambanua? Zilikuwa ni kweli za kiroho zaidi za utukufu kuhusiana na mpango wa ukombozi.
Na hizo hata wasisi hawakuzielewa, sisi ndio tunakuja kuzielewa sasa hivi. Kwa hakika ukweli juu ya Roho Mtakatifu ni sehemu ya kweli za kiroho zaidi za utukufu kuhusiana na mpango wa ukombozi. Hiyo hiyo Review and Herald Oktoba 14, 1890. Pia anatuambia sisi kwamba huu ni ukweli ambao unatakiwa kuchunguzwa kupitia ushuhuda uliovuviwa wa mitume, sio kitu fulani ambacho kitafahamika kwa wale ambao wamejiweka katika ufahamu wa kawaida wa ukweli wa neno la Mungu. Hebu nisomee hiyo nukuu hiyo hiyo tu hapo.
Kutoka kwenye Review and Herald Oktoba 14, 1890, anasema masomo ya Kristo yanayokuja ulimwenguni kupitia ushuhuda uliovuviwa wa mitume yana manufaa na thamani zaidi ya ile ambayo msomaji wa kawaida wa maandiko anayapatia. Alinena juu ya kweli za Biblia kama hazina iliyofichika katika shamba. Anawakilisha chembechembe za ukweli kuwa hazilali moja kwa moja juu juu, lakini kuwa zimezikwa chini katika ardhi kama hazina zilizofichika ambazo zinapaswa kuchunguzwa. Tunatakiwa kuchimba kwa ajili ya vitu vya thamani vya ukweli kama ambavyo mtu angechimba katika machimbo.
Haya, asante. Kwa hiyo hebu tuchimbe katika ushuhuda wa mitume ili kuona kama hatuwezi kufikia kwenye maarifa ya ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema kabla, mitume Walikuja kufahamu kwa wazi kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Hakuna uchawi katika kubatizwa kwa kuzamishwa, lakini huu ndio mtindo tu wa ubatizo ambao unadhihirisha ufahamu wetu wa manufaa ya utaratibu huu. Tunaweza kubatizwa kwa kuzamishwa na bado tusiwe tumebatizwa katika Kristo. Hakuna chochote cha uchawi juu ya mtindo, lakini mtindo ni muhimu kwa sababu unadhihirisha ufahamu wetu wa manufaa ya tendo na unadhihirisha ahadi yetu ili kufanya mambo kama Mungu alivyopanga, kama inavyopingana na jinsi tunavyoweza kuwa tumefundishwa au tungependa kufanya mambo wenyewe. Haya, Paulo alifahamu hili. Paulo aliandika kauli ya msisitizo juu ya Yesu Kristo ambayo yuko katika uwiano kamili pamoja na zilizobaki katika Biblia, yaani katika Timotheo wa kwanza 2:5 na 6 ambapo anaandika. Hebu nisomee hiyo nukuu.
Timotheo wa kwanza 2:5-6, fungu muhimu katika kujifunza maandiko matakatifu kuhusu uungu. Anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote.
Asante. Bado kama tukigeukia kitabu cha Warumi tunakuta Paulo akieleza kwamba kuna mtu fulani zaidi akifanya maombezi kwa ajili yetu. Hebu nisomee Warumi 8:26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Asante. Kwa hiyo ni njia ipi ya Paulo? Je, kuna mpatanishi mmoja tu, mwombezi kati ya Mungu na wanadamu, au kuna wawili? Ukweli mwepesi ni kwamba kuna mmoja tu, na Paulo alifahamu hili kwa ukamilifu. Tukimwacha mtume Yohana, Paulo kwa ukamilifu sana alifahamu na kueleza kwamba Roho ambaye anatuombea sisi ni Roho wa Kristo. Tunaye tu mwombezi au mpatanishi katika Kristo Yesu, kama tumemkubali Kristo kama Mwokozi na mbadala wetu, yaani na kama tumekuwa watoto wake. Na Paulo anaweza kwamba kama tumekuwa watoto wake, basi Roho wa Kristo kwa shughuli hufanya kazi kwa niaba yetu. Hebu nisomee Wagalatia 4:6.
Anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Asante. Paulo alifahamu kazi za Roho wa Kristo kwa niaba yake na alikuwa na ujasiri kamili katika hili. Hebu nisomee na hiyo nukuu.
Filipi 1:19. Maana najua ya kuwa haya
Haya yatanigeukia.
Haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo.
Haya. Paulo alifahamu kuwa nafsi ya Yesu Kristo katika ubinadamu wake na pia katika roho wake wako kazini katika tendo la utakaso wetu. Haya, hebu nisomee Waebrania 9:14 na 15 hapo.
Naam, Waebrania 14 na 9:14 na 15 anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
9, 9,
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya.
Haya. Kama mpatanishi wa Agano Jipya na wakati wa kipindi cha Agano Jipya kufuatia mauti ya Kristo na ufufuo, Kristo alikuwa ameahidi kuweka Roho wake ndani yetu. Nasikia?
No.
Yaani hiyo mirathi, si ndio?
No.
Alitoa uzima wake, Roho wake Mtakatifu. Alikuwa ameahidi kwamba atatupatia nini? Roho wake ili kutuisha, akituwezesha sisi kumtii yeye na kutembea katika amri zake. Nisomee Ezekieli 36 mstari wa 27.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Haya. Paulo alifahamu yote, na Paulo alifahamu umuhimu, yani umuhimu wa Kristo kukaa kupitia Roho wake katika maisha yetu, Ikiwa tutakuwa washindi juu ya asili zetu za kimwili. Nisome hapo Warumi 8:9.
Rumi 8:9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Asema hii ndiyo maana pia Paulo anatusihi, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5. Petro alifahamu hili. Haya, Petro pia alifahamu kwamba Roho Mtakatifu alikuwa Roho wa Kristo. Petro anatuambia sisi, hebu nisomee katika Petro wa kwanza 1:20 na 21.
Petro wa pili 1:20 na 21 anasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Petro wa pili 1:20 na 21.
Petro anaifanya kuwa wazi kabisa kwamba hakuna unabii ulio katika neno la Mungu ulionenwa pasipo uvuvio moja kwa moja wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Petro anatuambia sisi, nisomee katika hiyo Petro wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 na wa 11. Hebu nisomee hiyo.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11 anasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wapi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Imetoka katika Petro wa kwanza 1:10 na 11.
Kwa maneno mengine, manabii waliotoa unabii na kutabiri mateso ya Kristo na utukufu utakaofuata walifanya hivyo kupitia uvuvio wa Roho wa Kristo ambaye alikuwa ndani yao. Petro alifahamu kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo na sio nafsi fulani nyingine mbali na ile ya Kristo. Yohana alifahamu hili. Yohana alikuwa na ufahamu wa karibu wa nafsi ya Yesu Kristo na ya Roho wake Mtakatifu kwamba ilipita ile ya waliokuwa wanafanya kazi kipindi chake. Yohana aliandika zaidi kwa upana juu ya somo hili kuliko yeyote kati ya mitume wengine, kwa sababu Yohana alitambua umuhimu wa maneno ya Kristo kuhusu Roho wake Mtakatifu. Alirekodi mafundisho ya Kristo juu ya somo hili katika upana zaidi kuliko mitume wengine. Yohana alitambua manufaa ya kafara ambayo Kristo ameifanya ili kutupatia sisi Roho wake. Na hii huenda ndiyo sababu Yesu alimchagua Yohana kama mmoja ambaye kupitia kwake Kristo angetoa ufunuo. Ndiyo pia sababu kwa nini Yohana anaweka sifa kiwakilishi jina cha yeye, yani jinsia ya mume au mwenyewe mwanaume kwa Roho Mtakatifu. Yohana alijua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi na kwamba nafsi ya Roho Mtakatifu ni sehemu kabisa ya nafsi ya Yesu Kristo. Hapa kuna sababu kwa nini tunajua kuwa Yohana alifahamu Roho Mtakatifu kwa sehemu ya nafsi ya Yesu Kristo. Kiufundi, nomino ya Kiyunani pneuma iliyotafsiriwa kama roho sio mume au mke, ikimaanisha kwamba haina jinsia kiume au kike aliyowekwa juu yake. Kiufundi, kiwakilishi nomino kilichotumika pamoja na nomino lazima daima kikubaliane pamoja na nomino ambayo hurejea. Angalia Eugene Van Ness, Goeticus, editor, The Language of the New Testament, New York, Charles and Scribner's Sons, 1965, kurasa wa 33 na wa 34.
Ndiyo maana nomino roho inapaswa daima kuchukua nomino jina la kitu, kwa mfano kitu au iti. Hatimaye mjadala wowote juu ya roho ungepaswa kiufundi kufanywa bila matumizi ya kiwakilishi nomino binafsi cha yeye mwanaume au yeye mwenyewe mwanaume. Lakini Yohana alijua kwamba roho sio tu nguvu zisizohusishwa na mtu fulani, yaani kaa la kukota moto, Isaya 47 mstari wa 14, na kwamba Roho Mtakatifu ameunganishwa pasipo utengano kwa nafsi ya Kristo, na kwa usahihi angesemwa kama yeye, yaani jinsia ya mume. Yohana ni mwandishi tu ambaye kwa uwiano hutumia kiwakilishi nomino yeye, jinsia ya mume, au tunasema hii, wakati anapoongelea Roho Mtakatifu kwa wazi. Kwa sababu hizi. Uhakiki wa fungu zaidi kuhusiana na msaidizi wa Yohana 14:16 hadi 18 na utambulisho wake kama Yesu Kristo. Neno mwingine limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani allos ambalo humaanisha mwingine kwa hesabu, lakini wa aina ile ile katika kutofautisha na heterosi. G 2087, hiyo ni concordance. Mwingine kwa ubora, mwingine moja tofauti. La Complete Word Study Dictionary, Spyros Zodhiates, THD editor na waandishi wenzake, Chattanooga, Tennessee, AMG International Inc., 1993. Kwa maneno mengine, msaidizi mwingine huyu ni mwingine kwa hesabu, lakini kwa ubora ni wa aina ile ile, tabia au asili kama Kristo. Au kuweka katika njia nyingine, msaidizi ambaye Baba angemtuma asingekuwa mmoja aliye tofauti kuliko Kristo. Wakati ambapo Yesu ni mmoja ambaye ananena maneno yaliyorekodiwa katika Yohana 14:16 hadi 18. Alikuwa ni Yohana ambaye alichagua maneno yapi ya Kiyunani ili kutumia wakati alipoyarekodi. Uangalifu wa Yohana katika kuchagua maneno haya maalum ya Kiyunani ili kueleza kile Kristo alichokuwa amekisema, kwa ushahidi anadhihirisha ufahamu wa kile Kristo alichokuwa akimaanisha kuwa. Kwa bahati mbaya ametuepuka wengi wetu kwa hila. Yesu anatuambia sisi katika Yohana 14:26 kwamba msaidizi huyu angetumwa na Baba kwa jina langu. Eti kwa nini atumwe na Baba kwa jina langu? Basi mtume yeye mwenyewe alipopaa mbinguni. Umeshapata hiyo picha?
Nafikiri ni kwa sababu alimtoa kama zawadi, kama sadaka.
Sikiliza, wewe si ulishaona baba akisha kufa, si anakuwa ameandika mirathi?
Naam.
Ehe. Sasa unaendaje kumtuma tena? Yaani administrator, yani msimamizi wa mirathi ya Kristo ni Baba. Kwa hiyo hawezi, yani wewe si amekufa kutoka Holy Spirit mpaka Holy Ghost. Sasa kama amekufa, wewe unaendaje tena kwenda kugawa urithi wako? Kwa hiyo alimwachia nani? Baba. Na ndio maana anaposema Baba damu yangu, damu yangu, maana yake Baba ndiye anafanya nini? Anatoa kwa hao wote wanaomwomba. Anasema kwamba Yesu anatuambia sisi katika Yohana 14:26 kwamba msaidizi huyu angetumwa na Baba kwa jina langu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Maneno hayo katika jina langu ni ya manufaa sana. Ni kupitia katika jina la Yesu ndipo kila upendeleo unapokelewa. Mount of Blessings, ukurasa 133 aya ya kwanza. Kitu chochote ambacho kinafanywa kwa ukweli kwa jina lake kimeunganishwa kiuhalisia kwake. Kitu fulani kinachofanywa katika jina lake kinatakiwa kukubaliwa kama kinachofanywa na yeye. Zingatia mafungu haya. Hebu nisomee Mathayo 18:5.
Mathayo
18:5.
18:5, Mathayo anasema, na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, Anipokea mimi.
Na Mathayo 18:20.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Haya, nisomee na Marko 9 mstari wa 37.
Mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi, humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma.
Haya, Marko 9:39.
Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya.
Luka 9 mstari wa 48.
Akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma.
Haya, na Marko 16, 17 na 18.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Marko 16, 17 na 18.
Asa. Na Yohana 14:13.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Haya, asante. Na Yohana 14:14.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Na Yohana 15:16.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ni Yohana 15 mstari wa 16.
Na Yohana 16 mstari wa 24.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Haya, na Yohana 16 mstari wa 26 na wa 27.
Anasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala sitawaambia ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi, na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
Haya, asante. Hebu nisomee na Yohana 16:23.
Siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote, atawapa kwa jina langu.
Haya, yeye yani Baba atalitoa kwenu kwa sababu mko ndani ya Kristo, na sala yenu inafikiriwa kama sala ya Kristo kadri ambavyo iko katika maridhiano pamoja na mapenzi ya Mungu. Mtu fulani aliyetumwa katika jina lake anatakiwa kukubaliwa kama mwakilishi wake, lakini kwa mazingira ya Roho Mtakatifu inaakisi kiasi kikubwa zaidi maana ya kina kuliko hiyo. Roho Mtakatifu ni zaidi kabisa kuliko mwakilishi wa Kristo. Yeye ni Kristo mwenyewe katika umbo la Roho.
Naam.
Unasikia?
Naam.
Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe katika umbo la huwezi kumkamata wala kumuona.
Ya Roho.
Mama White anatuambia sisi kwamba maneno ya Kristo hasa yale yaliyorekodiwa na Yohana katika sura za 16 na 17 za Injili yake hubeba manufaa kwa ajili yetu ambayo hatujayatambua. Yaani manufaa ambayo adui yetu shetani anafanya kiasi kikubwa sana kwa wazi kuliko tunavyofahamu, na yuko tayari kuturuhusu kupata picha. Kwa hivyo naomba nisomee hiyo nukuu ambayo nadhani ni ndefu kidogo. Yaani ni ndefu kweli, ni katika Review and Herald January 27, 1903 aya ya 9 hadi ya 13 na ya 15.
Review and Herald, Januari 27, 1903, aya ya 9 ya 10 hadi ya 13 na ya 15.
Hadi ya 13.
Anasema kwamba wokovu wa wanadamu ni shughuli pana ambayo inaita katika utendakazi kazi ki... Ndarudia. Wokovu wa wanadamu ni shughuli pana ambayo inaita katika utendakazi kila sifa ya kiasili ya asili ya uungu. Bwana ni mwenye rehema na mvumilivu, hapendi kwamba mtu yoyote aangamie. Ametoa nguvu ili kutuwezesha sisi kuwa washindi. Ni jinsi gani maneno ya Kristo yamejaa faraja na upendo kwa mitume wake kabla tu ya kuhukumiwa kwake na kusulubishwa. Alikuwa karibu kuwaacha, Lakini hakutaka wao kufikiri kuwa wangeachwa kama yatima wasio na msaada. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, alisema. Wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu ninawaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza wote kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Amina. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Amina. Kisha inakuja sala ya ajabu iliyorekodiwa katika sura ya 17 ya Yohana, sala ambayo humaanisha mengi zaidi kwetu sisi kuliko tunavyotambua. Hebu tuipokee katika nyumba yetu ya hazina ya Roho na kuifanya somo la kila siku la maisha yetu. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo vivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao nalijiweka wakifu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Amina. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi wa ulimwengu, kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Shetani akaifahamu hii sala vizuri zaidi kuliko washiriki wa makanisa wanavyofahamu na vichwa wa familia. Hataki watu wa Mungu kuifahamu, wasije wakaona faida ambayo Mungu ameweka juu yao na kujua siku ya kujiliwa kwao. Angeweka katika kutoelewana na mashindano juu ya hitilafu ndogo na tofauti ndogo ambazo kama zingekaliwa hukua katika faraka na chuki. Anajua kwamba kama anaweza kuwaweka hivyo, watapeleka mbele ya ulimwengu mwonekano wa dhahiri ulio kinyume cha kile Mungu anachotamani kuleta. Ninawasihi watu kuacha upinzani na kunena uovu na kwenda kwa Mungu katika maombi ya bidii, wakimwomba kuwasaidia ili wawasaidie wanaokosea. Hebu waunganike wao kwa wao na pamoja na Kristo. Hebu wajifunze sura ya 17 ya Yohana na wajifunze jinsi ya kuomba na kuishi sawasawa na sala ya Kristo. Yeye ni mfariji, atakaa mioyoni mwao akifanya furaha yao kuwa kamili. Maneno yake yatakuwa kwao kama mkate wa uzima, na katika nguvu iliyopatikana kwa namna hiyo watawezeshwa kuendeleza tabia ambazo zitaleta heshima kwa Mungu. Amina. Umoja mkamilifu, muungano wa ukaribu kama muungano uliopo kati ya Baba na Mwana. Amina. Ni umoja huu ambao huushawishi ulimwengu kwamba Mungu kweli amemtuma mwanawe kuwaokoa wa dhambi. Kristo huwapa wanafunzi wake wa kweli utukufu wa tabia yake, kusudi sala yake iweze kujibiwa kwa njia ya kutolewa Roho wake kuonekana katika maisha yao. Amina. Imetolewa katika Review and Herald Januari 27, 1903 aya ya 9 hadi 13 na 15.
Asante. Mtume Yohana alitambua kwamba Yesu Kristo ndiye tu mmoja aliyetumwa na Baba kwa ajili ya wokovu wetu.
Zingatia mara ngapi Yohana anarekodi ukweli huu. Huo katika Yohana 3:34 na Yohana 4:34, Yohana 5:23 na 24 na 30, 36, 37, 38 na Yohana sura ya 6 mstari wa 29, wa 38, wa 44, wa 49 na Yohana 13 mstari wa 20, sura ya 14 mstari wa 24, sura ya 15 mstari wa 21, sura ya 16 mstari wa 5, sura ya 17 mstari wa 3 na wa 8 na wa 18 na wa 21 na wa 23 na wa 25, sura ya 20 mstari wa 21 na 1 na Yohana wa kwanza 4:9, 10 na 14. Mitume wengine walitambua hili pia kama lilivyofanya kanisa la awali, lakini Yohana anaonekana kunoa katika ukweli huu, na kwa sababu muhimu, Mathayo anaurekodi ukweli huu mara moja tu katika Mathayo 10:40 kama anavyofanya Marko 9 mstari wa 37. Luka anaurekodi mara tano tu, Luka 4:18 na 43, 9:48, 10:16 na Matendo 3:26. Paulo anarejea kwa Yesu kuwa aliyetumwa mara mbili, Wagalatia 4:4 na 6. Yohana anarekodi ukweli huu angalau mara 43. Yohana anaonekana kuwa alitambua manufaa katika maneno ya Yesu kuhusiana na kuwa ametumwa. Mara 39 kati ya zile 43 Yohana anarekodi maneno ya Yesu. Yesu alikuwa kwa hakika anaweka mkazo mada hii zaidi na zaidi ili kuiingiza katika vichwa vyetu kwamba yeye ndiye tu mmoja aliyetumwa na Baba kwa ajili ya wokovu wa jamii ya wanadamu. Hakuna wokovu katika mwingine yeyote. Yohana alitambua kwamba wakati Kristo aliposema kwamba Baba angetuma msaidizi mwingine, hakuwa anarejea kwa mtu fulani mbali na yeye mwenyewe, yaani Kristo. Tunajua hili kutoka katika somo letu lilotangulia la Yohana wa kwanza 5:6 hadi 8, ambapo Yohana alituonesha sisi kwamba maji na damu na Roho vilikuwa vyote rejea kwa Kristo. Hakuna kujikanganya kulikoonyeshwa katika kauli hizi wakati zinapotumiwa katika mazingira ya kitabu hiki au somo hili, lakini kwamba kwa hakika, ili tuwe wazi juu ya hili, hebu tupitie kweli chache. Kuhusiana na Roho Mtakatifu, hatuna kabisa ushahidi kwamba alikuwepo kama mshirika binafsi aliyejitenga wa uungu mbali na Kristo kabla ya uumbaji. Nadhani kwamba ingekuwa sahihi zaidi kusema kuwa Roho Mtakatifu alikuwepo kabla ya uumbaji, lakini kwamba alikuwepo kama neno Yesu Kristo katika ujumla wake wa uungu wakati alipokuwa pamoja na Mungu na alikuwa Mungu kabla Yesu hajazaliwa, kama mpatanishi kati ya Mungu na viumbe wake. Kusema kweli, tuna ushahidi wa kutosha sana kwamba hawakuwepo washirika watatu wa uungu wa awali. Hatuwezi tu kudharau ukweli huu, na siamini kwamba tunaweza tu tukaeleza kuwa halifai kama kitu fulani ambacho hakijafunuliwa kwetu sisi. Yaani, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Mathayo 10 mstari wa 26. Kuna nukuu nyingi tu Biblia na roho ya nabii ambazo zinaonyesha kwamba kwa hakika kuna nafsi mbili tu za uungu wa awali na kwamba hizi mbili ziliumba na kuweka mpango wa wokovu.
Amina.
Mpango huu ulihitaji kafara ya ajabu kwa upande wa wote wawili, Baba na Mwana. Mpango huu uliowekwa kabla ya uumbaji wa ulimwengu ulihitaji kutengana kwa Mwana kutoka kwa Baba, ambako kulipelekea katika au kuliumba washirika watatu wa uungu. Kueleza lini na namna gani na hasa kwa nini Roho Mtakatifu alikuwa mshirika wa tatu wa uungu limekuwa kusudi zima la, nadhani mahubiri yangu yote si ndio nazidi kueleza haya, sio kitabu hiki tu wala somo hili tu.
Naam.
Kusudi langu ni kueleza kwamba mwanzo zilikuwepo nafsi mbili, kafara ndiyo iliyozaa nafsi ya tatu, na ni huyu mtu mmoja tu, nani?
Kristo, ambaye kuna mwana wa Adamu na mwana wa nani? Wa Mungu. Mmoja ni Roho Mtakatifu au msaidizi mwingine, nafsi ya tatu, na mwingine ni mwana wa Adamu akitumika kama nani? Kuhani katika ufalme wa Mungu.
Na hata Ellen White pia anasema katika kitabu cha Early Writings ya Kiswahili, maandiko ya awali ya Kiswahili kuhusu anguko la Lucifer kwamba shetani alikuwa watatu kutoka kwa Mungu na wa pili kutoka kwa Kristo. Sasa swali linakuja, ikiwa Roho Mtakatifu alikuwa ni nafsi ya kiungu inayojitegemea hata kabla ya anguko la mwanadamu, je, kwa nini shetani awe watatu badala ya kuwa wanne? Maana angekuwepo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kisha shetani awe wanne, na badala yake anakuja kuwepo Baba, Mwana, afu shetani anafuatia.
Haya. Anasema hivi, na kufahamu kafara ya Kristo ni muhimu kwa ajili ya wokovu wetu, na kufahamu juu ya nini Kristo kwa hakika amekifanya ni swala nyeti sana kwa wale ambao kati yetu sisi tumefikiriwa na misho ya zamani. Wakorinto wa kwanza 10:11. Kufahamu kwamba kwa hakika amemtoa Roho wake Mtakatifu kwetu sisi ili kusudi tuweze kweli kweli kuwa washindi juu ya dhambi na Ibilisi, na ili kusudi kwa dhahiri tuweze kuwa washirika wa asili yake ya uungu, ni muhimu sana kwa wale ambao wangepokea nasia mvua za masika.
Amina.
Yaani hizi mvua za masika, kama wewe hujui hii kafara, hey, alafu kakaa kusema eti sijui tupatie Roho Mtakatifu, huna tofauti na wale waliosema bali tusikie, bali tusikie. Tutaona kwa nini hili ni suala muhimu katika sura ya itakayofuata au somo litakalofuata. Kabla hatujaangalia msaidizi wa Yohana 14:16 chini ya vichwa vya maelezo anavyorejewa kwavyo, mfano Roho wa kweli na mfariji, huenda tungetazama kwa baadhi ya nukuu za roho ya unabii ambazo zinatumiwa na wale wanaoamini kwamba Roho Mtakatifu ni mtu fulani mwingine kuliko Kristo. Kwa njia hiyo, wakati tutakapokuwa tumemaliza kuchunguza nukuu hizi zinazoonekana kueleza juu ya asili ya Roho Mtakatifu, tunaweza kusonga mbele katika kweli nzuri zaidi kuhusu Roho Mtakatifu. Tutamalizia somo hili kesho.
Naam.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Na hasa huu ukweli wa kafara nadhani unawaumiza watu vichwa.
Naam.
Ukweli wa kafara ya Kristo ndio ujumbe wa mwisho wa rehema.
Na kwa ushauri, tunawashauri wale ambao bado hawajafanya matengenezo ya afya. Tunatoa wito pia wa matengenezo ya afya. Matengenezo ya afya ni muhimu kunoa bongo, kukutayarisha kuwa sehemu ya wahubirio na wanaotimiza matakwa ya ujumbe wa malaika watatu. Ellen White anatoa maonyo kwamba wale wanaokula bado wanaotumia tumia vyakula vya hovyo hovyo, wasiofanya matengenezo, wataachana kwenda pamoja na wale wanaopeleka ujumbe wa malaika watatu. Na sehemu hii ya ujumbe huu tunaokuletea ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu. Hizi ni danadana. Huu tunaleta kwanza kwamba tunajifunza kwamba na malaika wa kwanza akawafuata akisema, alisema nini?
Umeanguka, umeanguka.
Huyo ni malaika wa pili. Malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza.
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu yake imekuja. Je, unamcha Mungu asiye Mungu au unataka umche Mungu aliye Mungu? Na akujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivyo huu ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu tunaokuletea. Ukitaka kuupata na kuuelewa vizuri, fanya matengenezo ya afya. Tunatoa wito kwa matengenezo ya afya. Na hata tumekuwa tukileta ujumbe ule wa malaika watatu kwamba mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Tumechambua kwa sehemu kubwa mnyama mwenyewe, yani Mkatoliki, sanamu ya mnyama WCC na umoja na SDA sasa hivi imejiunga huko, na pia alama ya mnyama Jumapili. Haya yote hutayaelewa isipokuwa umefanya matengenezo ya nini? Ya afya. Tunatoa wito kwa matengenezo ya afya. Mjumbe anafanana na ujumbe, ukiona tunakuletea hivi, jua na sisi tumetangulia. Japo tunajua bado hatujafika mbinguni, lakini tutazidi kuendelea kadri Mungu atakavyotuwezesha. Karibu na wewe, na kadri unavyofanya maamuzi Mungu akubariki unapochukua hatua ya kutoka hata huko Babeli, kama wito wetu unavyosema kwamba tokeni Babeli enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Mkisha kutoka huko, njooni mbatizwe katika jina lake Yesu, mjiunge na kundi dogo la wana matengenezo, tupate kujiongea pamoja kwenda mbinguni. Unapochukua hatua, Mungu akubariki.
Haya, asante. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja, 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Amina. Na tunatoa wito wa ubatizo kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia muda mrefu sasa, wale ambao mmekwisha kuona masomo na ukweli kupitia yale ambayo tumewaletea mbele zenu. Tumechambua Biblia kuhusu uungu, Biblia kwa ujumla, ni namna gani mafungu ambayo yamo humo. Tunakualika ujiunge nasi, tunakualika ujiunge na ukweli huu kwa kubatizwa katika jina lake Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 10:48 anasema, akawaamuru wabatizwe katika jina lake Yesu Kristo, ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Wale waliotaka kujiunga na Paulo, waliotaka kujiunga na mitume walibatizwa katika jina lake Yesu Kristo. Paulo aliamuru, wale mitume waliamuru kwamba wabatizwe katika jina lake Yesu Kristo. Na ukiangalia Matendo ya Mitume 2:38 nayo inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukitaka mvua za masika, ukitaka kujiunga na Kristo, ukitaka kupokea uzima, ukitaka kupokea ahadi, unahitaji Roho wa Kristo. Na kama Roho anaishi kwenu, ninyi hamuishi kwa kufata mwili, bali mwaishi kwa kumfata nani? Kristo. Karibu ubatizwe katika jina lake Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi, na kisha Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu apate kukujia. Unapochukua hatua, Mungu akubariki na uzidi kudumu katika kweli.
Asante. Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tafadhali tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Haya, mitandao ya kipesa ndiyo hiyo hapo ambayo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho ili tumalizie hili somo.
Amina.
Tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako, tunaliitia jina lako takatifu. Tunakuomba hizi kweli za milele juu ya kafara uweze kuzileta katika mioyo yetu, na hebu tukaweze kutulia katika ukweli na kungoja kubadilishwa kuja kwako mbinguni. Naomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.